Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Sheikh amenukuu hadithi, mwanamke ndio raia, ndiye ambaye ni mchungaji, ndio muangalizi wa nyumba ya mumewe, mali na watoto. Hii ni nafasi ya mwanamke. Ndio maana Uislamu unazingatia kuwa mwanamke nafasi yake ni nyumbani. Mwanamke nafasi yake ni wapi? Ni nyumbani. Na nafasi za nje za kazi na kuhangaika, hizi ni nafasi za wanaume. Mimi nimetoka nimekwenda kuhangaika kazini, mke yuko nyumbani anatazama nyumba na watoto. Ukija mume umepikiwa chakula, ushafuliwa, ushafanya hivi, umechoka, mume anakufanyia, mke anakufanyia maliwazo. Kama kuna massage unafanywa massage. Lakini wewe unatoka kazini na mke ndo kachelewa. Yaani wewe wafika wewe mke bado foleni kidogo. Niko kwenye foleni hapa Mwenge. Wewe ushafika saa nyingi nyumbani, ushaoga, mke hayupo kwenye foleni. Mtafuta nini nyie? Dunia mapito tu haya. Kwani hicho unachokipata wewe mume hakitoshi mkala mkamwabudu Mola wenu mkastarehe? Mtakwenda starehe wapi? Ndio wakati mwingine mnakosa starehe, na ndio kuna vijana mna fikra hizo, eti hamtaki wake magolkipa. Na pia kuna wanaume wana fikra hizo, fikra za kijinga, ni mwanaume eti atakasaidiwe majukumu. Utasikia bwana sasa hivi bwana inabidi ukioa utafute mwanamke kidogo ambaye sio goalkeeper, mwenye kazi yake, mwenye nini. Itakutokea puani hiyo. Watu wanahitaji wenyewe kitonga. Kitonga, lakini kuna kushuka alafu ujue kuna kupa. Hakuna kiteremko kinachokosa. Utakuja kupanda tu. Na hata kama mteremko ni mrefu, lakini hicho kipando waweza siku kikakudhuru kidogo, kikakudhuru. Tumeelewana? Kwa mwanamke nafasi yake atakiwa alee, atizame, asimamie nyumba, lee watoto. Hii ndio nafasi ya mwanamke. Waqarna fi buyutikunna. Wanawake Allah anawaambia kaeni wapi? Majumbani, tulizeni, tulieni kwenye majumba yenu. Na Mtume sallam alihukumu baina ya Ali na Fatima, akamwambia Fatima, kazi zako ni za wapi? Za ndani. Na Ali kazi zake za wapi? Za nje, za kutafuta maisha. Wanawake kazi zao za ndani. Hii hakika sasa hivi haitakiwi katika ulimwengu. Ukizungumza mada hizo onekana wewe unainyanyapaa jinsia ya kike. Watu wa gender na watu wa gender equality wanakuja juu, lakini mwanamke nafasi yake ni nyumbani kwa mujibu wa mafunzo ya dini yetu.